Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kiraka Online TV? Nikwambia asante kwa kuendelea kuifuatilia Kiraka Online TV. Lakini kikubwa zaidi hakikisha kwamba umesubscribe, umecomment, umeshare, umelike na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya taarifa zaidi kutoka ndani ya Kiraka Online TV. Nikujuze kwamba kwa taarifa tulionayo ni kwamba jina la nyota wa Young Africans CLEMENT MZIZE ambaye pia amekuwa na msimu bora kwa msimu 24-25 ameendelea kuonekana kuwa nyota, ameendelea kuonekana kuwa mwiba kwa baadhi ya vilabu huku akifunga magoli, lakini vile vile nikujuze kwamba baadhi ya vilabu vimeendelea kuhitaji sahihi yake. Ikumbuke kwamba pia baadhi ya vilabu kama Raja Casablanca, WYDAD Casablanca wameendelea kutajwa kwamba wanahitaji huduma yake. Sasa muda huu ni kwamba Giant wa Libya, na nazungumzia Al Ittihad, wao wamehitaji huduma ya CLEMENT MZIZE na wamekwisha kuweka ofa mezani USA dola 300,000 kwa ajili ya kumpata CLEMENT MZIZE. Lakini pia kwa taarifa nilionayo ama taarifa za ndani ni kwamba ofa hiyo imepigwa chini na klabu ya Yanga, na nikujuze kwamba nyota huyo wa taifa la Tanzania ambaye pia mpaka hivi sasa ana magoli mawili kwa upande wa Champions League, ama tunasema kwamba kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika ya kwenye hatua ya makundi kwa 2024, ameendelea kuwa nyota ambaye pia anatajwa kuhitajika kwa baadhi ya vilabu. CLEMENT MZIZE amekuwa na msimu bora, lakini pia baadhi ya vilabu vikihitaji sahihi yake. Klabu ya Yanga imeendelea kupiga ofa chini ambazo pia zinaletwa mezani kwa ajili ya CLEMENT MZIZE baada ya kuonyesha kiwango bora zaidi kwa msimu uliopita, lakini vile vile baada ya kuonyesha kiwango bora kwenye hatua ya makundi kwa upande wa kikosi chake cha Young Africans. Kwa taarifa zaidi endelea kuifuatilia Kiraka Online TV. Hakikisha kwamba umesubscribe, umecomment, umeshare, umelike na kubonyeza alama ya kengele.